Tanzania wote tunatakiwa tujipongeze kwa sababu ni hatua kubwa sana. Kwanza kwa tukio tu kwanza ile yenyewe kwanza ni hatua kubwa sana.
Ndio.
Uzinduzi wa mashindano haya umefanyika hapa Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanamichezo tunatakiwa kujivunia kwa sababu tumeweka rekodi duniani. Mashindano haya makubwa kabisa katika ngazi ya vilabu barani Afrika kuzinduliwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni kitu ambacho huko mbele ya safari kitakuja kusaidia sana na inaweza ikawa reference katika baadhi ya matukio mengine kwa mashirikisho haya makubwa ya soka, iwe ni CAF au FIFA.
Ndio.
Kwa hiyo hii itakuwa ni moja kati ya reference kwenye kufanya maamuzi yanayohusiana na mashindano ya kimataifa.
Pengine unasema ni pongezi kwa Watanzania wote. Labda mlipopata taarifa ya kuandaa uzinduzi wa mashindano haya, kitu gani hasa mlikiwaza kwanza, na ilikuwa pengine kazi nyepesi au ugumu ulikuwa wapi hasa kwenye uzinduzi?
Kikubwa kwanza, yani lazima tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan. Kuna kitu ambacho katika mashindano yote ya kimataifa ambapo shirikisho kama hili CAF au FIFA ambacho huwa cha kwanza inaangalia, huwa kuna kitu tunaita government guarantee. Yani serikali huwa lazima ithibitishe kwamba iko tayari kuhost. Kwa hiyo ni moja kati ya vigezo vya kwanza. Kwa hiyo kwa serikali yetu kweli ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli ilionyesha ndani ya saa 24 tayari ikawasilisha ili government guarantee. Hao CAF wenyewe wakafurahia, wakasema kweli nyie Tanzania mpo tayari. Ndio sababu wanakuja kutuma ile kamati kuja kuangalia sasa masuala mengine, tayari serikali imeshathibitisha, na wanakuja hapa Dar es Salaam, wanafika wanakuta serikali yani utayari wake tayari imesha invest kwenye miundombinu ya michezo. Yani ukarabati, hii program ya ukarabati ambayo inaendelea hapa Benjamin Mkapa ilikuwa tayari imeshaanza, tayari mkandarasi yuko site na tayari mkataba wanaonyesha mkataba huko hapa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli vikawahamasisha hata CAF, ile kamati ya utendaji ya CAF, kama ni kamati ya utendaji ya CAF kwenye kufanya maamuzi ni miongoni mwa vigezo ambavyo walivitumia kuweza kuamua mashindano haya yafunguliwe hapa katika uwanja. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika hapa ni sehemu ya plan ambayo tayari wizara ilikuwa imeshapanga kufanya. Haya maboresho naona yanaendelea tayari kabla hata ya mechi hii hapa, kuamini ratiba kupangwa, alikuwa tayari yameshaanza kufanywa, na hata hivi mechi imalizika kucheza bado haya maboresho yataendelea, kwa sababu mkandarasi ataendelea maboresho yale makubwa kabisa yatamalizika mwezi wa 8 mwaka 2024, ambapo kila kitu hadi hizo siti unavyoziona 60,000 za watazamaji zote zinatakiwa ziondoke kwa ajili ya kuweka siti mpya.
Pengine turudi katika dakika 90 kwa upande wa Simba Sports Club na mashabiki wake kwa ujumla.
Yeah.
Unadhani siku imefaana kama ambavyo Watanzania wengi walitarajia?
Of course ni kweli mechi ilikuwa yani sare ndio matokeo, ndio wanasema home ground advantage lazima uitumie, kwa sababu wenzetu wote waliofanikiwa huwa lazima uwe na strategy ya kuhakikisha unapata alama tatu kwenye mechi ya nyumbani, alafu baadaye huwa inakuwa ni rahisi kwenda kuilinda ule ushindi unapokwenda kwenye mechi ya away, kama ambavyo Simba watakwenda kucheza kule Cairo.
Ndio. Ndio.
Lakini sare ya magoli 2-2 lazima pia uangalie kwamba umekutana na nani. Unacheza na Al Ahly, hii ndio timu ambayo imefanikiwa kuliko timu zote barani Afrika. Imeshatoa makombe ya klabu bingwa kuliko timu nyingine zote. Kwa hiyo lazima pia uangalie kwa jicho hilo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kwamba hata ile sare yenyewe ya magoli 2-2 unaona kabisa kwamba yani kuna kitu ambacho Simba wamekipata, lakini pia na wamejifunza, kwa sababu lazima pia uangalie unashindana na nani. Kwa hiyo kwa sare ambayo wameipata, of course ni mwanzo mzuri, kwa sababu ni mashindano makubwa kuliko mashindano mengine yote ya vilabu katika bara la Afrika na ni mechi ya kwanza. Kwa hiyo kwa kupata sare angalau ndio plan A ni kushinda, lakini angalau hata plan B kupata sare, kikubwa ni kuangalia sasa strategy ya kwenda kucheza mechi ya away.
Mwanzo mzuri kwa upande wa Simba, lakini vipi kwa Al Ahly? Mechi 4 za mwisho kuna ugumu sana yeye katika kiwanja cha Benjamin Mkapa kupata alama.
Of course ni moja kati ya kitu ambacho psychologically, na ndio sababu ulikuwa unaona walikuwa na ile delaying tactics. Unaona kabisa wao moja kati ya approach ambayo walikuja nayo ni kupoteza muda, kwa sababu wao yani hata kupata sare kwa wao wamefanikiwa.
Ndio.
Ndio sababu ulikuwa unaona approach ambayo walikuwa wanaitumia ilikuwa ni ya kuwafanya Simba wacheze kwa spidi ya chini, tofauti na vile ambavyo wanacheza katika mechi nyingine au wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Katika uwanja wa nyumbani huwaga ni attacking minded, yani wote muda wote wanashambulia, lakini kwa jinsi ambavyo walikuwa wanacheza leo hapo unaona kabisa kwamba wanawafanya Simba wakubali kucheza katika spidi ya chini ili wao wanufaike, kwa sababu moja kati ya approach ambayo walikuwa wanaitaka wao ni angalau wapate sare, ambao kwa wao wamefanikiwa kupata sare.
Tukio zima la ufunguzi ambalo Afrika kwa maana ya CAF wameamua kuipa heshima Tanzania kufanya hivyo, kwa ninyi kama serikali limekuwa tukio la namna gani na pengine mnajivunia kipi kwenye tukio kama leo?
Kwa kweli tukio hili ni kubwa, tukio hili ni kubwa kwa sababu umeona kwanza viongozi waliokuwepo hapa wa shirikisho la soka barani Afrika, kina wa shirikisho la soka la dunia FIFA, kina Infantino walikuwepo hapa, kina Arsene Wenger walikuwepo hapa na delegation yote, secretariat yote ya FIFA, secretariat ya CAF. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo kwa kweli yamethaminisha kwanza tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu bara la Afrika, kwa maana Tanzania, kumbe sisi tuna thamani kubwa, na ndio sababu tukio kama hili linaletwa hapa, lakini lina manufaa makubwa sana kwa kujenga mahusiano. Yaani kama hivi sasa hivi tumeweza kuhosti tukio hili, maana yake ni kwamba mashindano mengine yote makubwa ni rahisi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo wanashukuru hata CAF ni ule ushirikiano ambao waliupata. Unajua secretariat ya CAF ilikuwepo hapa zaidi ya wiki 3 ikiwa inafanya maandalizi. Hicho unachoona chote kimeandaliwa hapo kimechukua zaidi ya siku 25. Ile secretariat ya CAF ilikuwepo hapa, na uzuri kama hivyo nilivyokuwa nazungumza kwamba ile government guarantee, unawaona hiyo delegation yote ya CAF na FIFA imekuja hapa, wote walipata visa exemption, walikuwa wanafika airport wanapata treatment kama wako nyumbani.
Sawa sawa.
Mizigo yote ambayo imeingia imehusika hapa katika tukio hili la leo ilipata tax exemption, ilipata msamaha wa kodi, na walikuwa wanafika, hiyo ni bandarini, hiyo ni airport, inatoka kwa special treatment. Hiyo yenyewe ni moja kati ya kitu ambacho yani hata wenyewe CAF, FIFA wamefurahia jinsi ambavyo serikali ya Tanzania imewasapoti katika kufacilitate hili jambo kuweza kutekelezeka. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli naamini matukio mengi sana katika miaka inayokuja watakuwa wanapenda kuyaleta hapa Tanzania, kama ambavyo ulivyoona baada ya mechi ya Kongo, TP Mazembe na Esperance ya Tunisia, baada ya kutokea hiyo changamoto, the best option walisema tu hapa jirani Dar es Salaam tucheze Benjamin Mkapa. Ni moja kati ya kitu ambacho hata wao pia wanajua they are very comfortable, kwa sababu huduma zote zinapatikana na kwa sababu ya ushirikiano ambao serikali imekuwa ikiutoa. Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kinajenga mahusiano, na huko mbele ya safari tunaamini tutaachilia mbali ile AFCON ya 2027, lakini tuna uwezekano mkubwa sana wa mechi nyingi kuwa zinachezwa hapa, na ndio sababu tunataka, yani serikali imeplani kuwekeza katika miundombinu ya michezo ili kuwa na sports tourism, kwa sababu kupitia michezo kunaweza kukawa na mchango mkubwa sana katika sekta ya utalii.
Hapana shaka ndani ya majuma.